Wanaume watano, wanaume watano, wanaume watano wamembeba, utafikiri wamebeba maiti, wanabeba mgongoni, mabegani, kuleta huku Matema.
Mgongoni anabeba.
Sasa hebu niambie, huyu huyu baba anataka aende akavue samaki, anaenda kuamshwa usiku saa 10, saa 9, saa 8, kuna mgonjwa apelekwa Matema kwa mguu mlimani, milima Livingstone ndio hii hapo. Asante Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa majina yangu matatu ninaitwa Anton Peter Mwamgunda, ndiye mwakilishi wa wananchi wa kata ya Matema uchumi wa bluu.
Ndio. Ndio.
Kubwa la leo, mimi kwanza niweze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufanikisha kuwa na Ipinda Online TV. Kwa kweli TV hii inatufurahisha vizuri, inatufahamisha na tunapata habari kwa wakati. Lakini vile vile nipende kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na ninamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kila lililokuwa jema, muepushie na mabaya na fitna husda, ili amani ndani ya nchi yetu ambayo anaiongoza aongoze kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu akimtegemea Mungu. Na sisi wasaidizi wake tuna, mimi kama mimi nampongeza. Lakini kikubwa ambacho muda huu ambao nataka nizungumze ni kuhusiana na kijiji cha Ikombe.
Kijiji cha Ikombe kiko eneo gani?
Ndio. Kijiji cha Ikombe kiko katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Matema. Ni kijiji cha mwisho ambacho kijiji hicho ni kisiwani wanavyoita. Kijiji ambacho kimeanzishwa mwaka 1976 katika Sogeza Vijiji, wakati huo kita Ujamaa. Kijiji kile tuna hakijawahi kuona gari, hakina barabara, lakini kina wananchi wengi, kinapakana na wilaya ya Ludewa na kina utamaduni, lakini hawajawahi kuona kitu kinaitwa gari. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kupitia Wizara ya Nishati chini ya Waziri wa Umeme Doto Biteko, ndiye aliyenifanikisha kwa kupitia mdomo huu mimi kama diwani kupata umeme kupeleka pale kijiji cha Ikombe.
Ndio.
Umepita mlimani na hivi ninavyokuambia, ninavyozungumza na nyie, umeme Ikombe pale umefika, pana nuru.
Pana nuru tayari.
Wanafunzi wanasomea umeme saizi.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Vile vile nikipongeze chama changu cha CCM kuanzia mwenyekiti mwenyewe, katibu, mwenezi taifa na viongozi wa CCM wilaya, Comrade Mwanjala pamoja na katibu Gervasi ambao wanafanya kazi kichama. Lakini washukuru viongozi wa kata ya Matema, tumekuwa na ushirikiano mkubwa, mwenyekiti Mwambeta na katibu Agrey Mwakilasa na watu wengine. Lakini kikubwa ambacho nikiombe tena kwa rais wangu, kitu ambacho nakiomba kwa rais kwa unyenyekevu, nampigia magoti mama yule anisaidie. Akina mama tumepoteza na tunaendelea kupoteza kina mama ambao ni nguvu kazi kijiji cha Ikombe. Ziwa hili, ziwa Nyasa likichafuka, hakuna kitu ambacho kinapitika pale. Tuna kazahanati. Hospitali kubwa ambayo tunaitegemea ni hospitali hii ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Tanzania, ambalo linaongozwa na Dr. Alex Malasusa. Limetusaidia sana, lakini likichafuka lile ziwa, akina mama wanabebwa kwa machela au kina baba wanabebwa kwa machela, mama mjamzito anabebwa kwa machela. Kufika kule hakuna barabara, wanaunganisha yale machela tena ya mianzi. Wanakufa sana kwa sababu ya miundombinu hakuna. Sasa kuwatoa kule kisiwani Ikombe kilomita 7 kwa mguu mpaka kuja kufika hospitali ya Mission Lutheran
Asante. Kwanza umesema kwamba gari halifiki, pikipiki haifiki.
ndio haifiki.
Kwa hiyo wanafanyaje? Yani hadi wanakufikia, kwa mfano ni usiku na nini, Wanafanyaje?
Wanakata mianzi, miti, wanafanya kama kichanja hivi katikati pale, machela, ndio wanamweka yule mgonjwa.
Nyazi. Kama
Wanaume kama 10 20 ili kumbeba kutoka kule Ikombe mpaka kuja kufika Matema huku. Unakuta yule mtu amepoteza maji, kama ni mjamzito, kama ni mama labda au kijana amepungukiwa na damu. Naona yani sijui kiutaalamu kidokta, kwa kweli wao ndio wanajua, lakini kule Ikombe kuna hali mbaya mbaya, wananchi akina mama, akina baba, akina vijana, watoto wadogo wanakufa. Yani ina mama nisaidie, Rais wa Jamhuri wa Muungano nisaidie, barabara ile itafungua, kwanza itafungua uchumi, itafungua uchumi, lakini wale watakuwa na mambo mengi, watazidi kumuombea. Sio kwamba tumuombee rais, tunamuombea, lakini la barabara hilo mimi naomba tusilizungumze hili jambo hili, labda sijui tusilizungumze kinadharia nadharia tu, lakini tuangalie uhai, nguvu kazi ya wana Ikombe. Nguvu ya wana Ikombe, sauti yao ni kubwa sana, ni kubwa sana. Sasa ninachosema kwamba kwanza pale Ikombe kama tutakuwa na barabara tukawaokoa wale, hasa tuseme ambao akina mama ambao wanajifungua, watu wazima ambao wengine hawajiwezi, hawana bima, hawana chochote. Unaona? Sasa wanategemea sawa, wapo pale makanisa, labda makanisa wanaweza kusaidia, lakini sio kwamba ni endelevu. Lakini utasaidia wangapi?
Mwambie aje huko ziwani.
Mimi niombe tena, naomba, napiga magoti kwa Mheshimiwa Rais, napiga magoti kwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, napiga magoti kwa mkuu wa mkoa Comrade Juma Homera. Hilo ni jembe, mkuu wa mkoa ni msikivu, aitazame kijiji cha Ikombe, ni cha kwake, tena kijiji cha mwisho katika mkoa wa Mbeya. Namuomba sana DC, mkuu wa wilaya ya Kyela, Josephine Manase, ni binti mdogo sana lakini ni mchapa kazi. Wale pale akina mama wanateketea, na yeye ni mzazi, au mimi huruma wala watu wa Ikombe. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, mwakilishi wa kata ya Matema, ninalia machozi ninapokwenda pale Ikombe. Jambo la kwanza nanilia barabara. Sawa, umeme umefika, namshukuru sana rais, lakini ambacho rais atasaulika pale Ikombe, ataandikwa jina lake kwa wino, kwa wino, kwa wino, kwa wino wa dhahabu ni Ikombe, ni Ikombe, wino wa dhahabu ni Ikombe.
Endelea wewe, endelea.
Barabara ya kilomita 7 tu, kilomita 7. Sasa nikiombe hata chama wilaya ya Kyela ndio walitukabidhi ilani. Sisi tunauza duka, lakini wenye msukumo hasa mwenyekiti Mwanjala ana sauti kwa ajili ya Ikombe, kwa sababu yeye mwenyewe amefika, ameona adha ya pale. Lakini viongozi mbalimbali wa chama wamefika pale, naona na nyinyi na imani hata waandishi wa habari mlipokuja kule kuona umeme, tulisafiri kwa shida sana.
Oh, sawa sawa.
Tungekuwa na gari, tungekuwa na bodaboda. Unaona? Sasa vyombo kama hivi kamera ziwe likachafua ikazama.
Kuna niambia kwamba kuna muda ziwa linachafuka kufikia stage huwezi ukaendesha mtumbwi, boti haliwezi kupita.
Yaani katika maziwa nimetembelea maziwa yote. Nimetembea bahari ya Hindi. Nimetembelea ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa. Lakini hili ziwa Nyasa hili ziwa Nyasa ni ziwa moja hatarishi. Ni zuri kwa kuitazama, kuliona likitulia, lakini likichafua. Wewe umesikia kuna meli mwezi wa ngapi, mwezi ngapi, simu wako unakwenda kuna meli inapita hapa?
Hamna.
Kwa sababu ilichafuka hili ziwa, limechafuka vibaya sana.
Sasa hili ziwa hili meli kama meli inashindwa kupita. Sasa mimi niombe sana mwenyekiti wetu wa mkoa wa CCM Patrick Mwamlenge, ni sehemu ya Ikombe, ni sehemu ya Ikombe barabara.
Unamaanisha nini?
Yaani yule mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya CCM Mwamlenge ni sehemu ya Ikombe. Ndio kwa sababu si kuna wajumbe walikwenda kumchagua pale mkoa. Mimi wapo na mimi ndio diwani, nilienda kumchagua. Mimi walinichagua wananchi wa Ikombe. Mimi walinichagua wananchi wa Matema, walinichagua wananchi wa Kisiosio. Ndio mwakilishi nimekwenda kuchagua pale mkoa. Sasa ni sauti, ndio nimetumia neno hili. Ni sehemu ya wana Ikombe, mwenyekiti wa mkoa CCM ambaye ni mwakilishi wa rais mkoa. Pamoja na neki Mwamlenge, yule neki taifa. Ni sehemu ya Ikombe. Mimi nilienda kuchagua pale Mbeya. Sasa wanisaidie. Ninaomba, naangukia. Tuandike historia kwa ajili ya Ikombe. Ni Watanzania wale, lakini kilio ni kwa kina mama, watu wazima, vijana. Hata pale kuna wanafunzi ambao wanatoka pale Ikombe kuja kusoma Nyasa kwa mguu.
Kwa mguu wanatembea wapi sasa?
Naona sasa ziwa likichafuka ni kwamba wanapita milimani waje kusoma Nyasa. Na kauli mbiu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano anasema kila kata au kila kijiji iwe na sekondari. Sasa kama hapa Matema tuna sekondari, kule Ikombe tukaungana na wale Waludewa wale kule pale, ni kwa sababu Ludewa ni vijiji vitatu, tunaweza kuwa na sekondari pale tukapunguzia mzigo wa kuja huku Matema. Mtoto anaamka saa 10 ya usiku anakuja kusoma wapi? Nyasa. Apite ziwa likichafuka, apite mlimani. Kuna wanyama humo, kuna chatu, unaona, kuna chui, Kuna mambo ya kimila, kuna mambo si pale tunasema kuna pango lile, kuna mambo ya kimila pale.
Kwa wanatoka saa 10 za usiku wanakuja kusoma
Saa 10 usiku kusoma huku Nyasa,
wanatembea kwa miguu milimani.
Kwa miguu mlimani. Binadamu huyo, mtoto anatafuta elimu wa Mtanzania huyo. Ni ng'ombe. Wapo mawaziri akina Adolfu Mkenda ambao ndio wamesoma nao na tunaita maprofesa sasa. Waziri wa TAMISEMI. Unaona? Nasema ni mawaziri. Hebu tuwafikirie. Tuwafikirie wale watoto, tuwafikirie wale watu. Niombe sana, niombe. Sijui ombi langu, sijui nilipeleke kinamna gani, lakini kwa sababu nchi yangu naipenda. Sina nchi nyingine, sina shangazi, sina mjomba. Mamangu mimi Tanzania, babangu mimi Tanzania, shangazi yangu mimi Tanzania, mjomba wangu mimi Tanzania, chama changu mimi ni CCM. Kijani kibichi, green. Wewe kuona kwamba mgomba unakuwa na rangi nyekundu?
Hamna.
Umewahi kuona mpunga wewe? Una rangi ya kijani. Papai je? Ina rangi ya kijani. Ukiangalia ziwa Nyasa hili ina rangi gani? Unaona rangi ya kijani kwa blue. Uchumi wa blue ndio nasema uchumi wa blue. Tuwafikirie wale wana Ikombe.
Kwa kwamba unaniambia kwamba kuna watu waishia kupoteza maisha.
Wamepoteza maisha wengi.
Una idadi gani labda kwa upande
Kwa kumbukumbu zangu hizi nilizopata mimi kwa uongozi wangu wa miaka 5. Pale kuna watu zaidi ya watu 12.
Yeah.
12 na 12 waliopoteza
Watu 12 na ambao ni wajawazito
wajawazito 12.
12. Ilikuwaje?
Ndio kile kutoka pale, kutoka Ikombe kuja Matema, wanabeba kwa machela. Ziwa limechafuka, halipitiki. Ndio kama ninavyotolea mfano, meli haipiti. Sasa vingalawa vile local vile, hivi ngalawa hivi vingalawa vya enzi na enzi hivi vitapitaje huko? Lazima wale wachonge ngalawa, ni wachonge zile nini machela ya mianzi. Unaona? Wanaume watano, wanaume watano, wanaume watano, wanaume watano wamembeba. Utafikiri wamebeba maiti.
Mgongoni wanabeba.
Wanabeba mgongoni, mabegani. Kuleta huku Matema.
Sasa hebu niambie, huyu huyu baba anataka aende akavue samaki, anaenda kuamshwa usiku saa 10, saa 9, saa 8. Kuna mgonjwa apelekwa Matema kwa mguu mlimani, milima Livingstone ndio hii hapo. Mama Samia, Mama Samia ni rais wewe mwenye upendo. Niangalie mimi mwakilishi wa wana Matema. Naleta kilio kwako, nisaidieni. Nisaidieni sana. Naenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna jambo lingine pale Ikombe, swali la kwanza ni barabara. Anayeulizwa ni mimi diwani. Atakayeulizwa ni mwenyekiti wa kitongoji. Si anaenda kugombea? Atakayeulizwa ni mwenyekiti wa kijiji. Mimi nasubiria mwakani, Mungu akipenda inshallah, niseme neno hilo. Nitaenda kuambia nini? Nitasema umeme. Ndio umeleta umeme, kuna wengine kweli tuna umeme. Lakini barabara kama barabara inaleta uchumi. Sio kwamba ile neno mnalitumia uchumi wa bluu kwamba ni wa ovyo ovyo. Hapana. Uchumi wa bluu uko Matema. Wajerumani na Waingereza, kuna makaburi pale. Sasa mtalii atuendaje kuyaona haya makaburi ya Wajerumani na Waingereza? Wanatoka kule kwao, wanafika ziwa limechafuka hapa, watafikaje Ikombe?
Swala ambalo ni gumu.
Ambalo ni jambo gumu. Tunapoteza fedha bila habari. Tunapoteza mapato ambao yangepelekwa Ukerewe, yangepelekwa Nansio, yangepelekwa Ukala, na mimi naletewa huku barabara ya Ikombe, maisha yanaendelea. Mama anasema kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kwa kilomita 7 tu hii. Tunakuja kusema tunaongea maneno tu alafu naondoka. Tunaondoka. Mimi ni kindakindaki. Kwa sababu nikisema kindakindaki nimezaliwa Ikombe. Nimezaliwa Ikombe, ardhi ya Ikombe naijua. Mimi mwenyewe nilipata.
Ilikuwaje sasa?
Niwe kuzama. Ukapinduka pale Diulilo pale mtumbwi. Ulipinduka.
Ukiwa unaenda wapi hospitali wapi?
Na kwenda Ikombe sasa nini wakati huo nakwenda kuwasalimia, naenda nikaenda kwenye msiba, naenda kwenye kuangalia, naenda kuangalia mambo ya maendeleo pale. Kama hivi juzi tunapeleka umeme kule. Nawapongeza wale waliopeleka nguzo za umeme kule Ikombe, wakiogelea nazo. Wanaogelea nazo. Hivi sasa hizi kuna nguzo 40 pale, nataka kuogelea nazo. Tunaenda kumaliza kule, ndio watu wenzetu kule Waludewa wanaenda kuchukulia kule Isumba kule. Ndio nguzo zile 40 nimepokea juzi. Wameleta nao wanataka kuzisafirisha kwa maji, sio kwa meli wala sio kwa boti, kwa maji.
Maji.
Sasa kuangalia hadi ingekuwa kwa barabara,
Angepeleka magari.
ingekuwa na gari. TANESCO sio na magari wale yanaishia hapa Matema. Kule hata baskeli wako wanazo baskeli pale Ikombe. Lakini wanazunguka pale pale.
Kwa aweze akatembelea baskeli labda kuja Matema.
Aende wapi? Na mlima hii Livingstone hii.
Kwa ni pale pale.
Ni pale pale tu.
Kwa kuna watu ambao hata pikipiki hawaijui.
Mamangu mimi ana miaka 99. Mamangu aliyenizaa mimi anaitwa Segelile. Ana miaka 99 hajawahi kuliona gari. Yuko pale. Kama utasema kwamba siku moja tuende pale utamuona mamangu aliyenizaa mimi. Nisimtaji mama mwingine. Kuna mama mwingine tumemzika juzi ana miaka 100. Ya.
Lakini kuona gari.
Hawahi kuona gari. Wamezika kanisa la Kekam. Ana mwezi yule mama sasa hivi, sio kama amefariki. Ana miaka 100 hajawahi kuona gari. Sasa watu kuna sehemu ambao wameona gari bwana kuliko milima hii hapa hii hapa Livingstone. Mama nisaidie. Mama nisaidie. Machozi yako ndani ya moyo wangu. Kwa sababu ni rais msikivu. Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Mama nampenda sana yule.
Asante, tukushukuru diwani wa Matema. Kweli inahuzunisha sana, lakini kwa sababu serikali yetu ni sikivu na tuna rais ambao ni wa tofauti kabisa, na imani kilio chako atakisikia. Labda lipi la mwisho?
La mwisho namuombea dua sana. Namuombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano Na kama anaenda hija, hija yake ni tofauti na wengine. Kuna watu wengine wanaenda hija kufanya biashara. Lakini kama Rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda hija, hija yake anaenda kuoshwa. Kwa sababu binadamu tuna mapungufu. Tuna mapungufu. Hakuna aliyekamilika. Hakuna mkamilifu. Na kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, kwenye Qur'ani tukufu, anasema waijua haki. Mama Samia anaijua haki. Wenye kukumbatia batili ni wengi, wenye kukumbatia batili ni wengi. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano huyu anajua haki. Haki, haki, haki. Kuna watu wengine wanasema haki, haki, haki. Haki unaijua wewe? Haki anaijua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ametuletea sisi Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi namwombea kila la heri. Mwenyezi Mungu amwepushe na mabaya. Mwenyezi Mungu amwepushe na husda, hasada. Amwepushe na zorba. Yani anapokwenda hija iwe tambalale. Malaika wakamfunike, malaika wakamuinue, Mungu amuongezee umri, hata kama ni kuzeeka kwake iwe ni dhahabu ya kukumbukwa, kama kiliomo kwenye chana ya kidole, kwamba hii nakikumbuka, kama ni harusi au kama ni ya kuzaliwa. Kwangu mimi yule ni mtu wa thamani sana. Asante sana.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana Ipinda Online TV.
Nakushukuru sana.